Ni dereva toyo kutoka kijiji cha Shangarai. Mimi kwa maoni yangu nawakumbusha tu vijana wenzangu, tufanyeni kazi. Mambo na baku haifai. Kuna watu hawajui nini maana ya baku, watu wanaiba usiku. Kwa mambo ya wizi, tufanyeni kazi. Unajua hata mtu alichokipatia wapi, wewe unakuja unaikata baku. Ufanye kazi mchana, unategemea vya usiku. Kwa kweli mimi inabidi niwakumbushe tu vijana, tufanyeni kazi. Ujue uje mbanyo aliuawa hapa hivi. Madamu nyendo haya huku. Hatujui hata ni wa wapi. Ndo kama hivi ameuawa ametupiwa huko mtoni. Kwa hiyo vijana bana, tufanyeni kazi. Unapotoa maisha ya mtu ya mwenzako, binadamu mwenzako, wewe unajua utakufa kufaje. Kwa hiyo vijana wenzangu, tufanyeni kazi. Mambo na baku haifai. Tufanyeni kazi. Waache mambo na wizi. Waache mambo na wizi. Tufanyeni kazi. Hamna lalamika kama bukubuku, tufanyeni kazi. Mambo na buku baku haifai.
Matukio kama haya yanawatisha kiasi gani nyie vijana?
Ah baba. Yaani ni taharuki kwa sababu gani? Yaani mtu unashindwa hata kwenda mbali uchelewe kurudi. Arusha ni ya kwetu lakini tunaiogopa. Mambo na baku. Unaibiwa hata kama unajulikana. Watu wanakukata baku. Wewe bana, vijana wenzangu, tufanyeni kazi. Hivyo tu.
Majina ni Charles Ayo, mwana wa kiongozi katika kata ya Ambureni. Nilikuwa ninapita kuelekea Usa River, then tukakuta tukio barabarani katika daraja la Mto Kilala hapa Somel. Na changamoto kubwa hapa Somel, changamoto kubwa ya Somel hapa, hususan kipindi cha usiku, huwa watu wananyang'anywa sana fedha, simu, pikipiki zinanyang'anywa. Sasa tunashindwa kuelewa huyu kijana amekutwa yuko korongoni kwenye mtoni huko, lakini viashiria vyote vinaonekana alishambuliwa. Na kushambuliwa sio kwamba ameletwa akatupwa huko, no. Hii imeshambuliwa na mashambulio yanaonekana mwanzo wa tukio, mwanzo wa daraja, kuna damu ziko nyingi pale, na amejitetea kuangalia afanye nini, aende wapi, lakini hali ikawa ngumu kwake. Huenda alikuwa ana pikipiki amenyang'anywa, pikipiki kakimbia, wahalifu wakachukua pikipiki wakaenda. Hiyo ndio ambalo nimelishuhudia tu, na mwili umeshatolewa hapa katika eneo la Kilala katika mto Somel kupelekwa katika hospitali ya Patandi, mochari ya Patandi, na maelezo mengine yote Mheshimiwa OCCID nafikiri ndio mwenye maelezo ya vitu vyote ambavyo vinaendelea na uchunguzi unaoendelea.
Mnatoa wito gani kwa vijana?
Vijana wito wangu wa vijana ni kuwa makini katika majukumu yetu ya kila siku. Kuwa makini sana kwa matukio yetu ya kila siku, kwa sababu hatujui shetani mauti atakuja kwa upande gani. Lakini pia nitoe wito mwingine kwa vijana kwamba tuangalie muda wa kufika nyumbani. Kaka hapa wewe alikuwa na mtoto wake nyumbani na mke, lakini mauti alimkuta mke hajamuona mume wake amejua kazini. Sasa mimi nikaona ninaona wazo langu kwa vijana wa sasa hivi wawe na muda wa kurejea nyumbani na wawe na mawasiliano ya karibu ili tuweze kujua nini kinachoendelea.
Mwili wake unaonekanaje ulivyotazama?
Kuna majeraha machache kichwani, mikononi, maana kwamba katika utetezi wa hapa na pale kwamba alikuwa anataka kujitetea na vipi, ndio damu zikabadilika nyingi na kuingia korongoni, na yale mawe korongoni lazima ndio yamefanya au anapigiza kichwa chini. Uchunguzi mwingine jeshi la polisi litaendelea kutoa. Pia tungeomba kutoa wazo kwa wale mafundi gereji wote, mafundi gereji pikipiki hawa, niombe kutoa wito kwa madereva bodaboda kwa ndani ya mkoa wa Arusha, huenda hawajamuona mwenzao, waende hospitali ya Patandi mochari pale, watakuta mwili huo, wakiutambua wataweza kushirikiana kwa ajili ya kusaidia jeshi la polisi kwa ajili ya kuweza kuendelea na mambo mengine ya mazishi na serikali kuendelea kufuata mkondo wake.
Kwa jina naitwa Seti Daudi Ndosi.
Tumia mic.
Naitwa Seti Daudi Ndosi. Tukio ndio hili mlivyoliona hapa. Mimi nimetokea na nilikuwa nakata majani ya ng'ombe hapo, ndio nikamuona kijana mmoja hapo amekuja, ndio aliyetufahamisha kwamba ameona maiti huko mtoni. Sasa katika hiyo harakati ndio tukaitana itana, ikafika mpaka na polisi na diwani akaja, ndio kama unavyoona sasa.
Na mazingira ya tukio yalikuwa yanaonekanaje?
Mazingira ya tukio hapa kwenye hili daraja juu hili, kuna jinsi kuna zoruba zilizotokea hapo, iko kama vile huyu mtu mazingira ya purukushani alianzia hapa juu ya daraja, maana kuna kinjia kama vile alitupa au katika mparangano labda ilitokea sasa, ikawa kwamba ndio amekutwa kule chini darajani.
Mwili wake mmeweza kutambua labda ni mtu wa wapi?
Mwili wake ndio huo hapo, bado watu wanaendelea kukagua kama atatambulika, lakini mimi binafsi sijautambua, lakini nimeuangalia hivi, ndio tumemtoa kule chini tukampandisha hapa juu.
Anakadiriwa kuwa na umri wa miaka mingapi ukimtazama?
Ni kijana wa miaka 22, 23.
Nashukuru sana.
Naitwa Jafet Exaudi Ndosi. Nilipigiwa na mwenyekiti wa kijiji Ameleta kamba ili isaidie huyu mtu alioanguka huku mtoni. Nilivyokuja hapa ndio nimetoa kamba, lakini nikakuta kamba ishawahi nyingine. Ndio mimi kwa kazini kwangu, ndio mwenyekiti akanipigia simu akaambia njoo uje na kamba. Nimekuja na kamba ili wasaidie kutoa msaada wa kutoa huyo mtu huko mtoni. Kwa hiyo ndio nimefika tu.
Labda ulipofika umeshuhudia nini na nini kinachoendelea?
Nilipofika pale nimeona watu waokoaji wamekuja pale, ndio wakaanza kuvuta mtu kule chini mtoni, na angawa amefika hapa karibu na lami. Ndio.
Labda wewe kwa haraka haraka uliposikia huyu jamaa anafahamika au ni wa huku na chanzo ni nini, ni amerushwa au amejirusha?
Sasa hatujui, mimi sijui kwa kweli.
Ni mtu ambaye anajulikana.
Huyo mtu ndio lazima muangalie kama tunaweza kumjua. Ndio.
Mazingira ya mwili wake yalikuwa yanaonekanaje?
Kwa kweli sijamwangalia vizuri. Ndio maana tu miguu yake imekufa ganzi pale nilivyoangalia.
Kama ambavyo tumekuwa tukikujuza kwamba Nanyaro TV tupo kwa hisani kubwa zaidi ya Saidi Makebo. Huyu ni bingwa Tanzania nzima. Hakuna sehemu nyingine yote ambayo unaweza ukapata kamera zenye ubora wa hali ya juu kama kwa Saidi Makebo. Huyu ni bingwa kweli kweli. Tumefika hapa na bidhaa zake zipo nyingi sana. Anazo CCTV kamera, anakufungia internet popote pale ulipo Tanzania, lakini pia anakufungia electric fence kwa ajili ya masuala ya ulinzi na usalama. Lakini pia kama haitoshi, anazo pia na vitasa vya fingerprint kwa ajili yako wewe Mtanzania. Ukiachana na hilo, pia anazo gate motor kwa ajili yako pia wewe Mtanzania. Utake wapi huduma bora kama Saidi Makebo alafu ukaikosa? Fika hapa, napatikana Arusha mkabala na geti la shule ya sekondari Bondeni, ama unaweza ukampigia kupitia nambari ya simu ya 0688 648988, 0688 648988. Huyu ni Saidi Makebo Sagras Digital, tuko nao hapa Arusha, lakini pia Tanzania nzima na kufikia kwa huduma bora kabisa. Kumbuka kwamba kebo zake ni kopa za kisasa kweli kweli, zina hadhi ya kimataifa na ni za kisasa. Ukisikia kisasa, basi ni kisasa yenyewe.